Kuhusu rushwa ya ngono. Kwa nini tunaongea kuhusu rushwa ya ngono? Rushwa ya ngono imeenea katika mahali tofauti tofauti. Waongeleaji wa kwanza wameongea sana kuhusu akina dada, akina mama kujihusisha na rushwa ya ngono. Nilimwomba Dean ili aniletee akina dada kwa sababu wao ni waathirika wakubwa sana ya rushwa ya ngono. Lakini haimaanishi kwamba akina baba hatukutani na rushwa ya ngono. Nasi katika maeneo ya kazi au katika maeneo mengine tunakutana na rushwa ya ngono. Wengine tunashawishiwa, wengine tunashawishi. Tunachojaribu kusema hapa ni kwamba wote kwa pamoja, rushwa ya ngono ni athari kubwa ambayo inatukabili wote. Kama ni magonjwa, wanawake wanapata magonjwa, wanaume tunapata magonjwa. Kama ni ushawishi, wanawake wanashawishiwa na sisi wanaume tunawashawishiwa. Kwa hiyo ni washauri, ukishawishiwa, uwe mbaba, uwe mkaka, uwe mdada, uwe mama, usikubali kushawishiwa kujihusisha na rushwa ya ngono. Kwa mfano, maofisini kuna rushwa ya ngono kwenye ufuatiliaji wa ajira. Baada ya muda mfupi mtatoka hapa chuoni, mtaenda kutafuta ajira, mtakumbana na hayo tunayosema leo. Mtaomba rushwa ya ngono ili kwamba muweze kupata ajira. Usikubali kujirahisisha. Kama umesoma, umejifunza vizuri, utakuwa competent kiasi kwamba hata ukiingia sehemu yoyote unaweza ukafanya kazi. Lakini lingine, kwenye upandishaji wa vyeo maofisini huko kuna watu wengine wanajirahisisha ili apate cheo, anatoa rushwa ya ngono. Usikubali kitu kama hicho.
Lakini wengine
wanajihusisha na rushwa ili kwamba waweze kupata safari. Kwenye siasa kuna rushwa. Kama mnakubali, utasikia kwenye vyombo vya habari hivi karibuni, kuna baadhi ya wanasiasa wameongea sana kwamba wanaonewa na wananyanyaswa kingono kwenye mambo ya siasa. Na tunapoelekea sasa hivi, tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, kuna wengine watataka madaraka kwa kutoa rushwa ya ngono. Kama ukimjua mtu kama huyo, shauri, msaidie asijihusishe na rushwa ya ngono, kwa sababu ina hatari kubwa kama walivyosema wasemaji wa kwanza. Kwa hiyo kwenye uteuzi, kwenye vyama vya siasa, kwenye kutafuta kura, wengine watadiriki hata kutoa miili yao ili kwamba waweze kupata rushwa ya ngono, kupata kura au kupata nafasi ya kuteuliwa. Kwa hiyo ni washauri tusikubali kujihusisha na aina hii ya rushwa. Lakini vile vile vyuoni, kama ulivyosema wenzetu, kuna upendeleo ili upate maksi za bure, upate nafasi ya uongozi, upate namna ya kujikimu na mambo mengine ambayo wamesema wenzetu waliotangulia. Mimi nipendekeze kwenu, usikubali kutoa rushwa ya ngono. Madhara yake ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa. Cha muhimu, jishughulishe. Kama wewe ni mwanachuo, soma kwa bidii. Ukisoma kwa bidii, ukifuatilia masomo yako, hutafeli. Ukienda kazini, ukifanya kazi kwa bidii, utafanikiwa. Ni shauri, msijihusishe na rushwa ya ngono. Ina madhara makubwa, ina madhara makubwa, na mwisho wake unaweza ukajikuta kwamba unapata magonjwa ambayo hayatibiki. Uta ametuambia haki yako ni sauti yako, itumie. Usikubali mwili wako utumiwe na mtu yeyote kwa ajili ya kujinufaisha, kwa ajili ya kupanda ngazi, kwa ajili ya ili upate cheo. Tumia nafasi yako kama Mtanzania, usikubali rushwa ya ngono. Kama vijana, kama Watanzania, tunategemea kwamba kila mmoja anakuwa na malengo yake katika maisha. Ukiishi bila malengo, basi utakuwa ni mtu ambao ni mtu wa ajabu sana. Kila mmoja anapaswa kuishi kulingana na malengo. Lakini kama unaishi pasipokuwa na malengo, ndio utakuta kwamba wengine tunajihusisha na rushwa ya ngono, kutaka vitu ambavyo haviko katika stahiki yetu. Kwa hiyo nishauri kwamba sisi kama vijana tunapaswa kuishi kulingana na maadili. Na ili kujenga maadili kuna hatua au misingi ambayo tunapaswa kuyapitia. Kwanza, Kukuza uwazi na uwajibikaji. Ukiwa muwazi na ukiwa unawajibika, hutajihusisha na rushwa ya ngono. Kwa mfano, unataka kupewa maksi isiyostahiki yako. Ukiwajibika kusoma kama walivyosema watangulizi, hutaenda kuomba maksi za bure, hutajirahisisha na hutafanya vitu vingine ambavyo ni kinyume na taratibu. Ukiwajibika kama mwanachuo, ukiwajibika kama Mwanatanzania, utatekeleza wajibu wako, utasoma na kile unachokipata kitakuwa ni kutokana na juhudi ambazo umezifanya. Lakini vile vile kujitathmini na kujiamini wewe mwenyewe kwamba unaweza. Kama umekuja mpaka kufika hapa chuoni, ina maana kwamba una uwezo. Ukijishughulisha, ukijisomea, ni kuhakikisha kwamba unaweza. Yale mawazo ya kwamba mimi sitaweza, nitafeli somo fulani, nijirahisishe, ni kitu ambacho sio sahihi. Niwakumbushe kwamba mna uwezo. Jithamini wewe mwenyewe, ndipo utathaminiwa. Lakini vile vile fanya bidii katika kila unachokifanya. Jiheshimu, heshimu watu wengine. Simamia ukweli. Kama ni hapana kwenye rushwa ya ngono, sema hapana. Kama ni hapana kwenye aina yote ya rushwa, sema hapana. Ukijitambua hivyo, basi utakuwa raia mwema, basi utakuwa mwananchi, basi utakuwa mzalendo ambaye Tanzania inakutegemea. Lakini jitahidi kujilinda na kulinda wengine. Ukimwona mwenzako anafanya kitu ambacho ni kinyume na maadili, msaidie. Wakati mwingine tunakuwa sisi wenyewe aidha mjini au huko hostel tunapoishi au maeneo mengine. Ukimwona mwenzio anafanya kile ambacho ni kinyume na taratibu, msaidie. Sawa ndugu zangu, tukisaidiana hivyo, kesho na kesho kutwa utasema kwamba bila ya mtu fulani nisingefika. Au mnaoona hapo mbele kuna mtu fulani kwa njia moja au nyingine alimshauri, acha hicho unachokifanya kitakufanya ufike sehemu ambayo sio nzuri. Kwa hiyo tusaidie wenzetu, tuwashauri ili kwamba wasijihusishe na yale matendo ambayo sio sahihi. Fanya kazi kwa bidii. Ukijifunza kufanya kazi kwa bidii, ukijifunza, ukiendelea endeleza tabia ya kusoma kwa bidii, hautashindwa kwenye kitu chochote, hata katika maisha ya kawaida. Ukijitune kiasi kwamba unataka kufanya kazi yako kwa bidii, hautashindwa katika kile ambacho unakitegemea. Kwa hiyo wanachuo niwakumbushe kwamba tuna wajibu wa kufanya kazi kwa bidii.
Tumefika mahala kila mmoja amekuwa wazi akielewa kwamba kitu gani kimefundishwa hapa, na hasa ikizingatiwa kwamba watoa mada wakuu walikuwa ni wale wanachuo wenzetu. Kwa hiyo tunashukuru katika hili na tuna imani kila mmoja amepata elimu hiyo au mwanga huo, na kwa vile hivi karibuni mmetoka maofisini, hapana shaka mmeweza kuona kwamba practical kule kumefanyika mambo gani na vipi mnatakiwa mjiepushe. Imezungumziwa sana hapa leo rushwa ya ngono, lakini mlivyokuwa ofisini na imani kabisa mmeziona rushwa za namna nyingine, hasa za mafedha. Kwa hiyo nazo pia mzizingatie ili mambo yaweze kuwa mazuri.